Kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Licha ya tishio la kimataifa la vikwazo, Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir agoma kusaini mkataba wa amani ingawa Riek Machar wa upande wa waasi asaini. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi awapa nguvu mpya polisi na mahakama kwa kuwapa sheria mpya za kupambana na ugaidi. Tutatazama majengo marefu jijini New York, Marekani, ambapo ni makazi ya watu tajiri duniani. Utasikia bei ya nyumba hizi. Katika habari za michezo usiku huu, Christian Benteke kuongoza mashambulizi wakati Liverpool ikiwakaribisha vijana wapya Bournemouth katika ligi kuu ya England. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir hakutia saini mkataba wa amani ambao leo ilikuwa ni siku ya mwisho. Anasema serikali yake bado ina wasiwasi na itatia saini katika siku 15 zijazo. Hasimu wake Riek Machar amekwisha tia saini. Rais Barack Obama alipozuru eneo hilo hivi karibuni aliwaonya Rais Salva Kiir na kiongozi wa upinzani Riek Machar wafikie makubaliano, la sivyo watakabiliwa na vikwazo. Swala lililowahi kukwama katika mazungumzo ni kuwepo kwa wanajeshi wa Uganda nchini Sudan Kusini. Walikwenda huko kuilinda serikali ya Rais Salva Kiir isipinduliwe. Aisha Yahya anaangalia wanajeshi hao wa Uganda walioko Bor, kaskazini mwa mji mkuu Juba.
Daima wako macho kwa mapambano. Wanajeshi wa Uganda wanafanya mazoezi kuwa tayari kuilinda serikali ya Sudan Kusini. Wanasema kuwa wanajeshi wao zaidi ya 3,500 wako hapa. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilipoanza, Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir aliiomba nchi jirani, yaani Uganda, kuja kumsaidia kupigana na askari watiifu kwa naibu wake aliyezozana naye Riek Machar, ambao walikuwa karibu kuuteka mji mkuu Juba.
This is the edge of our defense perimeter.
Hapa ndio mpaka wa ulinzi wetu.
It touches the road from the north, and then as we move further, our defense touches the road from the east.
Unagusa barabara kutoka kaskazini na mbele zaidi ya mpaka ni barabara kutoka mashariki. Kwa hivyo inakuwa shida mtu kuingia Bor bila ya ruhusa yetu.
So it makes it difficult for someone to enter Bor without our consent.
Wanajeshi wa Uganda wamelinda ardhi kusini ya hapa. Wana vituo katika uwanja wa ndege wa kimataifa pamoja na kaskazini na kusini ya mji mkuu. Walipopigana kudhibiti maeneo muhimu kando ya mto Nile, walituhumiwa kuwa walitumia mabomu mtawanyo. Jeshi limekanusha. Hii ni kambi ya Umoja wa Mataifa Bor, ambako wengi wanatafuta hifadhi kati ya mapigano. Wengi wanaoishi hapa ni wafuasi wa Riek Machar, wanataka Uganda itoke Sudan Kusini.
They are not protecting the civilian. They come to protect the president in the seat.
Hawalindi raia, wamekuja hapa kumlinda rais.
If Uganda troop were not here, even our peace would have finalized.
Ingekuwa wanajeshi wa Uganda hawapo hapa, tungepata amani.
Serikali ya Uganda imefurahi kuwa na wanajeshi wake hapa. Inabeba yenyewe karibu gharama yote ya kikosi chake. Lakini jamii ya kimataifa inashikilia kuwa wanajeshi hao waondoke, pahala pao pachukuliwe na kikosi kisichopendelea kokote. Wengi wanasubiri kuona kikosi hicho kitatoka wapi. Aisha Yahya, BBC.
Namna sasa tuende moja kwa moja mjini Addis Ababa. Mkutano huo wa kutafuta amani unafanyika. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza yuko hapa, amekuwa akifuatilia kwa muda sasa harakati hizi. Emmanuel, habari za kuchanganya kabisa. Haya makubaliano yamefikiwa au bado hayajafikiwa?
Kwa kweli kuna maafikiano ambayo yametiwa saini hapa, lakini sio kama wengi walikuwa wakitarajia kwamba pande zote mbili ya simu zitatia saini mkataba ambao utaleta amani nchini Sudan Kusini. Kwa upande mmoja, kiongozi wa waasi Riek Machar ametia saini mkataba huo pamoja na mwakilishi wa wale waliokuwa wamefungwa awali mzozo huu ulipoanza. Lakini Rais Salva Kiir amedinda kabisa, akasema kwamba anahitaji muda zaidi, kuna masuala ambao wanatashwishi nao na ni bora kwake aelekee kwanza jijini Juba kujadiliana na viongozi wengine kabla ya kutia saini katika muda wa siku 15 zijazo.
Kitu gani hasa hicho ni mwiba hasa kiasi kwamba Rais Salva Kiir anataka aende nyumbani na wakati alikuwa amewekewa shinikizo la kimataifa kusaini leo?
Naam, kuna masuala kadhaa ambayo yameleta tofauti kubwa kabisa miongoni mwa viongozi hawa. Kuna swala la vipi watatekeleza kusitisha mapigano. Kuna masuala kutakuwa na jeshi mbili nchini Sudan Kusini ama jeshi itakuwa ni moja chini ya uongozi wa Salva Kiir. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo yamekuwa yakizua utata. Kuna pendekezo lingine ambalo lilikuwa limetolewa hapa kwamba vikosi vya Uganda kama tulivyosikia viondolewe pale nchini Sudan Kusini na kikosi cha kimataifa kiletwe katika eneo la Juba. Ni swala ambalo serikali ya Salva Kiir imekataa kabisa. Kwa hivyo kuna masuala bado mengi ambayo yanahitaji kufanywa katika muda huu kabla ya mkataba wa amani utakaodumu kuweza kutiwa saini.
Imekuwa ni panda shuka kubwa sana. Unafikiri wasipokubaliana itakuwa nini hatma ya Sudan Kusini?
Kwa kweli ukiangalia kwamba jamii ya kimataifa inasema imechoshwa na jinsi viongozi wote wamekuwa wakijikokota katika kutia saini mkataba. Mimi nilianza kufuatilia mazungumzo haya tangu yalipoanza na imekuwa ni panda shuka kama ulivyosema, wakati huo natia saini mkataba ambao utekelezwe, na jamii ya kimataifa imesema itatekeleza vikwazo. Hii leo Marekani inatarajiwa kwamba itakuwa ikitangaza msimamo wake kuhusu yaliyotokea hapa katika harakati hizi ambapo Rais Salva Kiir hajatia saini mkataba, huku zikiwa zimesalia ni saa chache tu kabla kukamilika kwa muda huu ambao ulikuwa umetolewa.
Emmanuel Igunza, asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka mjini Addis Ababa, ukifuatilia swala hilo la Sudan Kusini. Kumbuka, ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kwa kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi nchini Thailand wamesema watu wapatao 16 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa baada ya shambulio la bomu kwenye hekalu la Kihindu mjini Bangkok. Bomu hilo lilisafirishwa kwenye pikipiki. Mahala hapo patakatifu ni karibu na hoteli maarufu ambapo kawaida hujaa watu wanaoomba utajiri. Vilevile ni maarufu kwa kutembelewa na watalii wengi. Mwandishi wa BBC amesema hawajawahi kushuhudia mashambulio kama hayo mjini Bangkok. Uchaguzi wa wabunge nchini Sri Lanka umefanyika na watu wanasubiri matokeo, huku rais wa zamani Mahinda Rajapaksa akitaraji kurejea kwenye siasa. Bwana Rajapaksa, msinaha mzalendo, alishindwa kwenye uchaguzi wa urais bila kutarajia na alikuwa mshirika wake Maithripala Sirisena miezi 7 iliyopita. Bwana Rajapaksa ana matumaini ya kuchaguliwa ubunge na anataka kuwa waziri mkuu. Waendesha mashtaka nchini Afrika Kusini wamesema wamewasilisha kesi dhidi ya Oscar Pistorius wakitaka ahukumiwe kwa kosa la mauaji. Mwanariadha huyo ambaye amewahi kushinda mashindano ya Olimpiki alifungwa jela mwaka jana kwa kumuua mpenzi wake Reeva Steenkamp bila kukusudia. Pistorius anadai alimuua Steenkamp akidhani ni mwizi. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi ameidhinisha sheria kali mpya za kupambana na ugaidi kutokana na kuongezeka sana kwa wanamgambo wa Kiislamu. Sheria hizo zimeanzishwa na mahakama maalum na hutoa kinga ya ziada kutokana na matokeo ya kisheria kwa wanajeshi na maafisa wa polisi watakaotumia nguvu. Pia kutatolewa adhabu ya kifo kwa kuanzishwa au kuongoza kundi la kigaidi. Lakini makundi ya kutetea haki za binadamu yamesema sheria hizo zitatumiwa na Bwana Sisi ili kuwakandamiza wapinzani. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
السياسي والاجتماعي.
Mwaka 2013 Abdel Fattah El-Sisi alimwondoa madarakani Rais Mohamed Morsi baada ya maandamano makubwa nchini.
تعطيل العمل بالدستور بشكل مؤقت.
Alitumia nguvu nyingi kuwapiga risasi waandamanaji na kuwatia gerezani maelfu ya watu na kuwapa watu wengi adhabu ya kifo, akiwemo Bwana Morsi ambaye chama chake cha Muslim Brotherhood kinalengwa na sheria mpya. Hali hii imesababisha kuongezeka sana kwa fujo za wanamgambo wa Kiislamu, huku mamia ya maafisa usalama kuuawa katika eneo la Sinai pekee. Waasi wa kundi la jimbo la Sinai ambao wana uhusiano na kundi linajiita Islamic State ndio wenye harakati nyingi sana hivi sasa. Inaaminiwa kuwa wao ndio waliomuua mateka wa Croatia Tomislav Salopek mwezi huu, na mwezi Februari mshirika wa IS nchini Libya aliwachinja kundi la Wakristo wa madhehebu ya Koptiki. Sheria mpya zimeahidiwa baada ya mauaji ya mwendesha mashtaka kutokana na shambulio la bomu lililotegwa kwenye gari mwezi Juni. Kesi zitaharakishwa, Adhabu kali kwa wanaofadhili, kueneza au kuwa mwanachama wa kundi la wanamgambo. Faini kubwa kwa watakaosema kinyume na taarifa rasmi kuhusu mashambulizi ya wanamgambo. Waandishi wa habari wanaweza kutozwa faini ya dola 25,000 hadi 63. Baadhi ya wakosoaji wanasema haya yamepindukia mpaka, lakini usalama ni moja ya changamoto kuu kwa Bwana El-Sisi, na yeye anajua kwamba bila ya nchi kuwa na usalama, basi mipango yake ya kuimarisha uchumi hataweza kutekelezwa. Suluma Kasim, BBC.
Baadaye kidogo katika matangazo haya tutatazama tuzo ya kwanza kabisa ya kumwenzi mtangazaji mwenzetu Komla Dumor, na tuzo hii imekwenda kwa huyu unayemwona hapa, mwandishi wa habari kutoka Afrika Mashariki. Tutakuwa naye hapa moja kwa moja akizungumza nasi kutoka studio zetu za Nairobi. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais wa Sudan Kusini ameshindwa kutia saini makubaliano ya amani. Mpatanishi katika mazungumzo yanayofanyika nchini Ethiopia amesema kuwa serikali ya Sudan Kusini ina wasiwasi na itatia saini makubaliano hayo baada ya siku 15. Kiongozi wa waasi Riek Machar ametia saini makubaliano hayo. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi ameidhinisha sheria mpya kali katika juhudi za kupambana na ugaidi kutokana na kuongezeka sana kwa wanamgambo wa Kiislamu. Makundi ya kutetea haki za binadamu yamekosoa sheria hizi kama ni ukandamizaji kwa wapinzani. Mandhari maarufu ya jiji la New York yameanza kuchanganya aina mpya ya magorofa marefu yenye nyumba maalum za matajiri wa kupindukia. Baadhi ya nyumba zinauzwa kwa zaidi ya dola milioni 100. Ukosefu wa usawa wa mapato unaweza kuwa swala nyeti katika uchaguzi wa urais mwakani, na majengo haya yamegeuka kuwa chachu ya mjadala huo, kama anavyotuarifu Idd Seif.
Upeo wa macho wa jiji la Manhattan ulikuwa ishara ya uwezo wa Wamarekani na maghorofa yao marefu ya kupindukia yakimulika fahari ya dola. Lakini leo dalili mpya zilizoko zinatoa sura ya majengo yanayomilikiwa, maghorofa ya kupindukia kwa matajiri wa kupindukia.
And this is the bedroom.
Huenda neno fahari halitoshi kuelezea kiwango cha anasa ya nyumba hii yenye upeo wa kipekee ikiangalia Central Park.
So this is the $100 million view.
This is.
Majengo haya yalivunja rekodi hivi karibuni kwa kuuza nyumba moja kwa zaidi ya dola milioni 100, na mlolongo wa wanaojiweza unasubiri kujinunulia yao wenyewe.
Our clientele comes from every country you can imagine.
Wateja wetu hutoka kila pembe ya dunia na mara nyingi hutumia wavuti ili kufahamu mteja anakotoka.
Sometimes I have to Google to see what country I'm dealing with.
Hata ukiwa bafuni utajionea jinsi mtaa wa mabilionea unavyopangika. Lakini nyumba hizi sio za fahari tu, bali visanduku vya hazina. Na huenda wenye nyumba hizi wasilale humu hata siku moja. Wanaharakati wanaotetea uhaba wa nyumba wanasema mtaa wa mabilionea sio tu umechafua upeo wa Manhattan, bali utazidisha tatizo la upungufu wa nyumba.
The super towers behind me on Billionaires Row has been bought by a hedge fund, a group of investors, for $90 million.
Mojawapo ya nyumba katika ghorofa iliyo nyuma yangu ilinunuliwa na shirika la wawekezaji, ingawa mkurugenzi wake aliniambia kuwa hana nia ya kuishi wala kutembelea nyumba hiyo hata mara moja.
And the head of the hedge fund said he had no intention of ever occupying it. So these things are doing nothing to alleviate the housing shortage.
Hapa sioni mchango wowote katika kupunguza tatizo la nyumba.
The billionaires who are buying them aren't even living in them.
Hakuna mji wowote duniani ulio na uhusiano sana na ndoto ya Marekani kuliko New York, lakini maghorofa yake hayatoi tena sura ya kivutio cha maendeleo, ila hazina ya mabilionea kutoka kote duniani. Idd Seif, BBC.
Naam, na sasa wengi wenu mnakumbuka mwenzetu Komla Dumor alifariki dunia ghafla mwaka uliopita tu akiwa na umri wa miaka 41 mwaka 2013. Komla alikuwa mtangazaji wa aina yake aliyekuwa na mvuto usio wa kawaida, kwani nchini Ghana na vile vile barani kote, barani Afrika, hali kadhalika ulimwenguni. Alikuwa akijulikana kwa mtindo wake wa kutangaza kwa kujiamini pamoja na namna ya kipekee kabisa ya kutoa taarifa. Msikilize kidogo.
I think every day in the newsroom we're confronted with different stories and events from around the world.
Nadhani kila siku vyumba vya habari vinakabiliwa na kazi ngumu ya kuchagua habari itakayotangazwa.
It could be a political development in America or social changes in Africa or a natural event in somewhere in Asia.
Inaweza kuwa tukio la kisiasa Marekani au maendeleo ya kijamii barani Afrika au labda maafa ya asili barani Asia.
I think the crux really is the ability to tell that story in a compelling and in a powerful way that's not complex, but simplifies it in a way that anybody watching the news can appreciate and understand what is happening around the world.
Kazi kubwa ni kutafuta njia ya kuelezea habari hiyo kwa ubunifu na kwa uhakika kiasi kwamba hata mtu asiye na kiwango cha juu cha elimu anaweza kuifahamu na hivyo kujua kinachojiri duniani.
Ni Komla Dumor huyo. Baada ya kifo chake, BBC ilianzisha tuzo ya Komla Dumor kama ukumbusho na kwa heshima yake, na hii leo baada ya kuchuja washiriki takriban 200, mshindi wa kwanza kabisa amepatikana ni mwandishi wa habari kutoka Uganda, Nancy Kacungira. Nancy alilelewa Uganda na hivi sasa ana zaidi ya miaka 15 ya uzoefu wa utangazaji nchini Kenya, Uganda na hali kadhalika Tanzania. Kwa sasa ni mtangazaji wa habari kwenye kituo cha televisheni cha Kenya cha KTN. Aliwavutia majaji kutokana na shauku na uelewa wake wa utangazaji barani Afrika, na tunaungana naye hivi sasa moja kwa moja akiwa katika studio zetu za Nairobi. Nancy, asante sana kwa kusubiri mpaka saa hizi, umekuwa ni siku ndefu sana kwako, lakini nianze kwa kusema kwamba hongera sana kwa tuzo hii, na umepokea vipi habari hizi?
Asante sana Salim. Kwanza leo umenipa mtihani wa kukumbuka Kiswahili changu, kwa hiyo nitajitahidi. Lakini nilivyopata hii habari kusema kweli, yani hata sikuamini kwa sababu unajua Komla alikuwa ni mtu, yani ni mwanahabari nilikuwa nampa heshima sana. Kwa hiyo mi kupata hii tuzo, yani ni jambo kubwa sana kwangu.
Umemtaja Komla hapo, na Komla alikuwa akiwahamasisha watangazaji wengi na waandishi wengi wa habari. Alikugusa vipi Komla wewe katika fani ya uandishi?
Unajua nilikuwa namfuata sana na angalia akitangaza, na kitu ambacho kilinigusa sana, Komla alikuwa anapenda Afrika, alikuwa anapenda Afrika na alikuwa anapenda kwamba kama mwanahabari unatoa taarifa kuhusu Afrika iwe balanced, yani usipinde upande huu au upande huu, kwa sababu ukweli ni kwamba ndio kuna taarifa mbaya kutoka Afrika, lakini si zote mbaya na si zote nzuri, lakini ni muhimu kwa wanahabari kutoa ukweli, na hicho ni kitu niliona kwa Komla anakielewa sana.
Na Afrika ndio watu wengi huwa nchi nyingi tu bado zinadhani kwamba Afrika ni pori na imezongwa tu na ugomvi, vita na magonjwa. Lakini tuzo hii ambayo wewe ndio wa kwanza kabisa kuipata, unadhani itasaidia kubadili jinsi Afrika inavyoripotiwa?
Ndio, lazima nifanye my part, nijaribu kuona kwamba hata mimi nikitoa taarifa, hiyo taarifa nitayotoa itasema ukweli kuhusu Afrika, kwa sababu saa zingine unaona habari na unaona kweli utafikiri Afrika hamna kitu kizuri kinaweza toka Afrika, lakini kama mtu unakaa Afrika unajua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo ni vizuri, kuna maendeleo, kuna vitu vingine vya kusema kuhusu Afrika. Kwa hiyo mimi naona nitajitahidi sana kusema ukweli kuhusu Afrika. Sio Kiswahili kimepotea. Sio kila kitu ni kibaya na sio kila kitu ni kizuri, lakini lazima utoe yani ukweli wa Afrika na usawa.
Ukweli na usawa kabisa. Na niwaambie tu kwamba watazamaji wetu watakuona ukiwa na ripoti kutoka Afrika. Na sasa tuangalie, niliuliza watu kwenye ukurasa wangu wa Facebook wangependa kukuuliza nini, na huyu Anthony Maxwell amesema kwamba unapata changamoto gani ambazo vyombo vya habari vinashuhudia kwamba vikibanwa na nchi za Afrika Mashariki na Kati katika kuendesha kazi zao. Hilo umelishuhudia na utapambana nalo vipi? Kubanwa, waandishi wa habari kubanwa na labda pengine na vyombo vya serikali.
Hiyo kweli inakuwepo, lakini nafikiri kama mwanahabari wewe ukiwa na focus na unajua hii ni njia nitayokwenda na unajua kwamba wewe kazi yako yani ni kufanya kazi ambayo itasaidia nchi, itasaidia waraia. Nafikiri ukiwa na hiyo focus na hiyo determination, Hiyo ndio njia yenyewe, hiyo ndio njia ya kusucceed. Bila hivyo, bila kujiamini na bila kujiamini kwa sababu unajua unafanya kitu ambacho ni kizuri na ni correct, inakuwa vigumu kwa sababu wengine wanakuwa compromised.
Asante sana Nancy Wabale nyo, niseme kikwetu. Asante sana na
Webale nnyo ssebo.
Wabale.
Kale, tujalabagana.
Asante sana. Hapo utanipoteza na mimi. Nashukuru sana Nancy Kacungira, mshindi wa kwanza kabisa wa tuzo ya Komla Dumor, akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi.
Umepotea kabisa. Sawa, asante.
Naam, katika habari za michezo usiku huu, hatma ya beki alikuwa akinyatiwa sana na Manchester United sasa imejulikana. Sergio Ramos wa Real Madrid amaliza utata uliokuwa ukizungumza katika dirisha hili la usajili. Tutakuletea taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda mfupi ujao. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke na sasa ni habari za michezo, tukianza na ligi kuu ya England inaendelea usiku huu ambapo Liverpool inajitupa uwanjani kupambana na timu mpya kabisa iliyopanda daraja msimu huu ya Bournemouth. Meneja wa Liverpool Brendan Rodgers anatazamiwa kutaja kikosi kile kile kilichopata ushindi dhidi ya Stoke City katika mchezo wa kwanza. Hata hivyo, kiungo Joe Allen, mshambuliaji Daniel Sturridge na beki John Flanagan ni majeruhi. Christian Atsu, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana, naye hatakuwepo kwa upande wa Bournemouth. Liverpool watakuwa nyumbani usiku huu.
It's a real special place to play football, Anfield, and for us, it's going to be very, very important game for us if we want to have a good season, that our home form is second to none.
Ni sehemu ya kipekee kucheza mpira hapa Anfield. Kwetu sisi utakuwa mchezo muhimu sana kama unataka kuwa na msimu mzuri, na kiwango chetu nyumbani ni kizuri mno, na sehemu kubwa ni kutokana na mashabiki.
So, and a big part of that is the support that we receive at home.
Kwa hiyo tunausubiri kwa hamu mchezo huu.
So we're looking forward to the game.
Brendan Rodgers huyo. Tukiendelea na EPL, Manchester City wapo kileleni katika msimamo wa ligi. Mabingwa hao wa zamani waliwachapa mabingwa watetezi Chelsea mabao 3-0. Sergio Aguero akipachika bao la kwanza katika kipindi cha kwanza kabla ya Vincent Kompany na Fernandinho kuhakikisha ushindi huo. City wanaongoza ligi wakiwa na pointi 6 na kufunga magoli 6 bila kufungwa hata mechi moja. Meneja wa Chelsea amesema hahisi kama matokeo hayo yanaakisi mchezo huo.
Kuna mechi 35 bado za kucheza, sio 4 au 5.
36 matches to go is not 4 or 5. If you are 5 points behind with 5 matches to go, you are in big trouble, impossible job.
Ukiwa nyuma kwa pointi 5 na zimebaki mechi 5, hapo utakuwa matatani. Lakini pointi 5 nyuma huku kukiwa na mechi 35 za kucheza, bado safari ni ndefu.
But 5 points behind with 36 matches to go is a long way to go.
Mourinho huyo. Sergio Ramos, mchezaji wa kimataifa wa Spain, ameeleza utata kuhusu hatima yake baada ya kusaini mkataba mpya wa miaka 5 kuichezea Real Madrid. Beki huyu aliripotiwa kutofurahia mkataba aliopewa mwishoni mwa msimu uliopita na kulikuwa na wasiwasi kuwa huenda alikuwa tayari kuondoka na kujiunga na Manchester United, lakini mkataba huu mpya unamaanisha atasalia Bernabeu hadi mwaka 2020 atakapokuwa na umri wa miaka 34. Na wakati huo huo, mabingwa wa ligi kuu ya England Chelsea wamethibitisha kumsajili beki huyu wa kushoto kutoka Ghana Abdul Baba Rahman, anajiunga kutoka Augsburg ya Ujerumani. Katika tenis, ilichukua muda wa saa 3 kwa Andy Murray kumchapa mchezaji namba 1 duniani Novak Djokovic katika mchuano ya wazi ya Rogers mjini Montreal, Canada. Murray ameshinda kwa seti 6-4, 4-6, 6-3 na atarejea katika nafasi ya pili wakati msimamo wa wachezaji utakapotoka Jumatatu ijayo. Mwisho wa habari za michezo, na moja kwa moja tuangalie pongezi ambazo zimekuwa zikimiminika kwa Nancy ambaye ameshinda tuzo ya kwanza kabisa ya Komla Dumor. Daniel Manupa yeye anasemaje? Anamwambia nini Nancy? Hongera kwa mshindi, pia ni faraja na heshima ya kipekee kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na Komla Dumor. Hongereni sana BBC kwa kuanzisha tuzo hii. Asante sana. Wensi Joseph wa Dar es Salaam anasema ajifunze kutangaza mpira. Mbona watangazaji wa mpira ni wa kiume tu? Kwa nini mwanamke hawezi kutangaza? Nancy, nitamfikishia ujumbe huo. Na Mariam Sef anasema wanawake tunaweza, sio mpaka tuwezeshwe. Kumbuka na wewe pia kama una maoni yako unaweza kutuandikia kupitia Facebook, hali kadhalika pia kupitia Twitter. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.